صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وعن النار مزحزحين، وفي الجنان مخلدين، وإلى حوض نبيك واردين، وإلى وجهك ناظرين، وعلى الصراط عابرين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، وقوت الأرواح وغذائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا، إلى آخر الآيات. معاشر المسلمين، leo insha Allahu darasa letu litaingia katika Suratul Ahzab aya ya 9 mpaka mwisho wa zile aya ambazo tumesomewa na kijana wetu Abdullah. Na aya zote hizi mazungumzo ni vita vya Ahzab na yale mambo ambayo Mtume alayhi salam alipambana nayo kutoka kwa wanafiki katika vita kama hivi. Kama ada, insha Allahu tutazifasiri kwanza hizi aya, na aya ni nyingi kiasi, manake katika nususi zote ambazo tutazifasiri hizi ni aya nyingi, na ziko nyingine katika Suratu Tauba ambazo inshallah ikifika dori yake nazo pia tutaziona ni nyingi, lakini tutazifasiri kwa sababu ndani ya aya hizi ndiyo tutayapata yale maneno ya wanafiki waliokuwa wakiyazungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kuzifasiri aya hizi tutayazungumza masala ya Ahzabi japokuwa ni kwa ufupi, na katika kuyazungumza masala ya Ahzabi tutaona yale maneno ya munafikina na namna gani munafikina wamefanya katika kujaribu kumtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nusra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh jaatkum, zama walipowajilia nyinyi, junudun, askari. Idh jaatkum, zama yalipowajilia nyinyi, junudun, majeshi. Fa arsalna alaihim, tukatuma juu ya majeshi hayo, arihan, tukatuma upepo, wa junudan, na tukatuma askari, lam tarauha, hamukuwaona. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu, bima taamaluna, kwa yale mnayoyafanya, basira, ni mwingi wa kuona. Idh jaukum, zama walipowajilia nyinyi, min fawqikum, juu yenu, wa min asfala minkum, na chini yenu. Wa idh zaghatil absaru, na zama yalipokodoka macho, wa balaghatil qulubu, na zikafikilia nyoyo, alhanajira, katika koo, watadhunnuna, na mwadhania, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, adhununa, dhana mbalimbali. Hunalika, hapo, ubtuliya almu'minuna, waliondwa waumini, wazulzilu, na wakatetemeshwa, zilzalan shadida, mtetemeko mkali. Wa idh yaqulu almunafiquna, kumbuka zama wanaposema wanafiq, walladhina, na wale ambao, fi qulubihim, katika nyoyo zao, maradhun, kuna maradhi, ma waadana Allahu, hakutuahidi sisi Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake, illa ghurura, isipokuwa udanganyifu. Wa idh qala ta'ifatun, kumbuka zama liliposema pote, minhum, miongoni mwao, ya ahla Yathriba, enyi watu wa Yathrib, la muqama lakum, hakuna kuishi kwenu nyinyi, farji'u, regeeni. Wayastadhinu fariqun, na latakaruhusa pote, minhum, miongoni mwa hao wanafiki, annabiya, wanamtaka ruhusa mtume mtukufu wa daraja. Yaquluna, wanasema, inna buyutana, hakika majumba yetu, auratun, yako tupu. Wama hiya, na hayakuwa majumba hayo, biauratin, yako tupu. In yuriduna, hawataki, illa firara, isipokuwa kukimbia. Walau dukhilat alaihim, na lau kutaingiliwa juu yao, min aqtariha, kutokamana na pande za Madina, thumma, kisha, suilu lfitnata, wakaombwa fitna, la atauha, wangeliijilia fitna hiyo, wama talabathu, wala wasingelilimatia, illa yasira, isipokuwa muda mchache. Walaqad kanu, na hakika wallahi walikuwa hao wanafiki, ahadullaha, wamemwahidi Mwenyezi Mungu, min qablu, mbeleni, la yuwalluna aladbara, hawatokengeuka migongo, hawatokimbia. Wa kana ahdullahi, na iwe ahdi ya Mwenyezi Mungu, mas'ula, ni yenye kuulizwa. Qul, sema ewe Muhammad, lan yanfa'akum, hakutowanufaisha nyinyi, alfiraru, kukimbia, Infarartum, mukikimbia, minal mauti, kutokamana na mauti, awil qatli, au kuuawa. Wa idhan, na wakati huo, la tumattauna, hamustareheshwi, illa qalila, isipokuwa uchache. Qul, sema Muhammad, man dha alladhi, ni nani huyo ambaye, yaasimukum, atawahifadhi nyinyi, minallahi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, in arada bikum, akitaka kwenu nyinyi, suan, uovu, au arada bikum, au akataka kwenu nyinyi, rahmatan, rehma, wala yajiduna, na wala hawapati, lahum, kwa wao, min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, waliyan, rafiki, wala nasira, wala mwenye kuwanusuru. Qad ya'lamu Allahu, hakika yawajua Mwenyezi Mungu, almuawiqina, wenye kuzuia, minkum, miongoni mwenu wanafiki, walqailina, na wenye kusema, liikhwanihim, kuambia ndugu zao, halumma ilaina, njooni kwetu sisi, wala yaatuna alba'sa, wala hawaviendei vita, illa qalila, isipokuwa kwa uchache. Ashihatan alaikum, ni wachoyo juu yenu. Fa idha jaa alkhawfu, zama ikija hofu, raaitahum, utawaona wao, yandhuruna ilaika, wanakutizama wewe, taduru a'yunuhum, yanazunguka macho yao, kalladhi, kama yule ambaye, yughsha alaihi, yuwafinikwa juu yake, min almaut, kutokamana na mauti. Fa idha dhahaba alkhawfu, zama ikiondoka hofu, salaqukum, huwa udhi nyinyi, bialsinatin hidadin, kwa ndimi kali, ashihatan, ni wachoyo, ala alkhairi, juu ya kheri. Ulaika, hao, lam yu'minu, hawakuamini, fa ahbata Allahu a'malahum, akazipomosha Mwenyezi Mungu amali zao. Wa kana dhalika, na liwe jambo hilo, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, yasira, ni jambo jepesi. Yahsabuna alahzaba, wanayadhania mapote, lam yadhhabu, hayaja kwenda. Wa in yati alahzabu, na yakija mapote, yawaddu, watatamani, lau annahum, lau kwamba wao, baduna, wamekwenda mwituni, fil a'rabi, katika mabedui, yasaluna, wanauliza, an ambaikum, habari zenu, walau kanu fikum, na lau wangelikuwa ndani yenu, ma qatalu, wasingelipigana, illa qalila, isipokuwa kwa uchache. Laqad kana lakum, hakika wallahi kuwe kwenu nyinyi, fi rasulillahi, katika mtume wa Mwenyezi Mungu, uswatun hasana, ruwaza njema, liman, kwa yule ambaye, kana awe, yarjullaha, yuamtarajia Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhira, na siku ya mwisho, wa dhakara Allaha, na akamtaja Mwenyezi Mungu, kathira, kwa wingi. Walamma raa almu'minuna alahzaba, nazama walipoyaona waumini mapote, qalu, walisema, hadha, haya, ma, ni yale ambayo, waadana Allahu, ametuagiza sisi Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtumi wake, wa sadaqa Allahu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake, wama zadahum, na halikuwazidisha wao jambo hilo, illa imanan, isipokuwa kuamini, wa taslima, na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ndugu zangu, kama namna nilivyotangulia kwamba hizi aya kidogo ni nyingi ukilinganisha na aya zote ambazo tumezipitia kuhusu wanafiki, lakini kwa kuwa ada huwa twazifasiri, basi tumesema angalau kwanza tuzifasiri aya hizi, kisha tuangalie machache yaliyofungamana na aya kama hizi. Aya hizi tumezichagua katika darasa yetu ya leo kwa sababu ndani kuna dori la munafiqin, dori ambalo ukiliangalia utaona malengo waliokuwa nayo ni kuhakikisha, kama ada yao, ni kuhakikisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atashindwa na yale mapote yaliyokuja kumpiga vita. Aya hizi ukiziangalia kwa makini utaona zaonyesha ya kuwa miongoni mwa malengo ya munafiqin ni kukupokonya watu ambao wamesimama na wewe kutaka kukunusuru. Yini katika ada za munafikina huwaangalia wale watu ambao wako na wewe, watu ambao wameamua kukutetea na kukunusuru, wakajaribu watu wale kuambia maneno ya urongo ili kuwavuta wawatoe kwako wewe wawapeleke kwa wao. Haya yote Waislamu ndugu zangu yalidhihiri kwa uwazi katika vita vya Ahzab ambavyo kwa jina lingine vyaitwa Ghazwatul Khandaq. Ghazwatul Khandaq ni vita gani? Ni vita vya mapote. Vimeitwa vita vya mapote kwa sababu ni makundi tofauti yalikusanyika pamoja kwa ajili ya kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad, na kila kundi moja ni hizbun. Yalipokuwa ni mengi yakaitwa Ahzab. Kundi la kwanza ni kundi la Mayahudi. Mayahudi katika Bani Nadhir, wale tuliowazungumza katika darasa zetu za nyuma ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafukuza katika zile aya tulizokuwa tukizisoma. Mtume alaihi salatu wassalam akawaambia watoke. Wale mabwana wakadanganywa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul kwamba mimi na Ghatafan na watu wangu tuko tayari kuja kuwanusuru. Mtume alayhi salam akawafukuza kama namna tulivyoeleza katika Suratul Hashri wakati tukieleza masala ya Bani Nadhir, watu wakatoka na kiasi cha kubebwa na ngamia. Yani mtu ameondoka, mali aliondoka nayo ni kiasi cha kubebwa na ngamia, nyingine zote ikawa ni fai kwa Bwana Mtume Muhammad. Mayahudi wale ndiyo walioondoka, na ndilo kundi la kwanza, wakaenda mpaka Makka wakazungumza na Makureishi. Makureishi ni kundi la pili. Wakazungumza na Makureishi, na wakati huo Makureishi kiongozi ni Abu Sufyan ibn Harb. Wakawapandisha ya kwamba sisi Mayahudi tuliofukuzwa makwetu tukikusanyika na nyinyi Makureishi na tutafute na watu wengine tuwe pamoja, twaweza kumshinda Muhammad, badala ya yeye kutufukuza sisi katika mji wa Madina, sisi tukamfukuza yeye. Makureishi wakakubali. Kundi la pili hili. Kundi la tatu wakaenda kwa Ghatafan, ni tumbo katika makabila, wakawapandisha mori na Ghatafan mpaka Ghatafani wakakubali kuwa tutakuwa pamoja.
Kisha wakaenda kwa Bani Quraidha. Bani Quraidha ndilo tumbo la tatu la Kiyahudi ambalo hatukuwahi kulizungumza. Bani Quraidha ni Mayahudi ambao walikuwa na mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume alayhi salam aliishi na wao kwa njia ya amani, njia ya maelewano. Lakini Mayahudi katika Bani Nadhir wakaenda kwa Bani Quraidha wakawapandisha moto. Kuanzia Bani Quraidha hawataki, kwa kisa kirefu, lakini wakawabembeleza wakawabembeleza mpaka Bani Quraidha wakaona ikiwa Makuraishi wamo ndani, Bani Nadhiri wako ndani, Ghatafan wako ndani, na sisi Bani Quraidha tukiingia ndani, vipi Muhammad atawashinda watu wengi sampuli kama hii? Kwa hivyo na wao wakadanganyika, wakawa tayari kushirikiana na Bani Nadhiri na wengineo kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakajikusanya. Ukisoma katika tarikhi, idadi yao, yani watu wanaokuja Madina kumpiga vita Mtume, idadi yao ni watu 10,000. Watu 10,000, idadi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakikusanywa wote walioko Madina, ambapo vita vyaja kwao ni watu takriban 3,000. Angalia kati ya 3,000 na 10,000 wapi na wapi? Yani hisabu ya makafiri ni mara mbili ya hisabu, ni mara tatu. Ni mara tatu ya hisabu ya Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohakikisha kwamba na Bani Quraidha pia nao wameingia katika chama, akamtuma Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada na baadhi ya masahaba wengine wakahakikishe. Wale wakaenda Bani Quraidha wakamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna ahadi na Mtume, fanyeni mutakalo. Na kwa hakika ndugu zangu, kitendo cha Bani Quraidha kuungana na Ahzab kilikuwa ni kitendo ambacho Waislamu kiliwatia uoga kiasi fulani. Mtume akawakusanya maswahaba wake, akaanza kuwashauri, tufanye nini? Watu 10,000 waja, sisi tukijihisabu takriban ni watu 3,000. Kila mmoja akatoa rai yake. Kipindi kile ndicho kipindi ambacho Salmanul Farisi amesilimu na amekuwa ni muungwana. Vita vya Ahzabi ndivyo vita vya kwanza ambavyo Salmanul Farisi alivishuhudia katika Uislamu. Salmanul Farisi akatoa pendekezo, akamwambia Mtume, sisi kule kwetu Faris, katika sehemu za Iran, tukiringizwa na maadui kama ambavyo hawa mabwana waja, sisi khandakna, huwa twachimba khandak. Khandak ni kilma cha Kifursi, si kilma cha Kiarabu, ni kilma cha Kifursi ambacho walikipata kupitia kwa Salmanul Farisi. Kwa hivyo ikiwa sisi tumevamiwa na maadui mjini kwetu, khandakna, twachimba khandak, maana yake twachimba shimo kubwa, shimo ambalo hata farasi akiruka hawezi kuingia katika mji. Na shimo hili twachimba zile sehemu ambazo ndiyo njia ya maadui kuingia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafiki ile fikra aliyoitoa Salman, ikamwafiki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika tukio hili Mtume alionyesha tabia ambayo si kila kiongozi leo yuko nayo. Manake Mtume aliwagawanya masahaba makundi makundi, yani kila watu 10 Mtume aliwapa sehemu yao, kila watu 10, yani watu wote wakichimba hawa 10 10, ile khandak zitakuja kupambana.
Lakini Mtume amewapangia watu 10, nyinyi mtachimba mpaka hapa 10, mtachimba mpaka hapa 10. Na kila watu amewachimba kulingana na amewapanga kulingana na matumbo yao. Yani Muhajirina amewapanga kivyao 10 10. Kisha Aus amewapanga kivyao 10 10. Na wale Khazraj amewapanga kivyao 10 10. Na wale watu ambao si katika Aus na Khazraj amewapanga kivyao 10 10. Amepanga watu wengi. Na katika hao watu 10 na Mtume na yeye akajitia kwenye fungo, akawa na yeye Mtume yuwachimba sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akichimba, akiinua lile sururu akipiga, alikuwa akisema Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina innal ula qad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina. Kisha Mtume ikifika abaina, maswahaba huruka humwambia Mtume abaina abaina ya Rasulullah. Shairi za Abdullah ibn Rawaha. Mtume alikuwa si mtungaji mashairi, ni mashairi ya Abdullah ibn Rawaha, na Mtume alikuwa akiyatumia katika kuchimba Khandaq. Kulipitika mengi katika kuchimba. Miongoni mwa yaliyopitika ni wakati Mtume yuwagawanya maswahaba. Sasa watu wakatofautiana, Salmanul Farisi au wale Ansari wakasema, Ausi wakasema Salmanul Farisi ni mtu wetu, yani apangwe katika jumla ya Aus. Khazraj wakasema la, Salman apangwe upande wetu, huyu mwetu huyu. Muhajirina wakasema la, Salmani apangwe upande wetu. Hapa Salmanul Farisi akapata sharaf ambayo hakuipata mtu mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Salmanu minna ahlal bait. Salmani si katika Muhajirina, si katika Ausi, si katika Khazraj. Salman ni katika sisi ahlul bait, manake huyu mwetu sisi. Wakati masahaba wakichimba, katika mambo yaliyotokea, walikwenda wakapambana na jiwe gumu katika ile sehemu ambayo Salmanul Farisi alikuwa amepangwa. Masahaba kila wakiteremsha sururu, ile sururu haifanyi kazi katika lile jiwe. Wakamtuma Salmanul Farisi akamwambia Mtume. Mtume alayhi salam akaja yeye mwenyewe akavua kishali chake, kisha Mtume akaanza kuchimba suru, akaanza kuchimba yeye mwenyewe, akachukua sururu la kwanza akaliinua juu, kisha Mtume akasoma watammat kalimatu rabbika sidqan. Mtume akapiga lile sururu. Alipopiga kukatokea cheche, Mtume akasema Allahu akbar, u'titu mafatiha Kaisar, nimepewa funguo za Kaisar. Na hivi ninavyozungumza na yaangalia majumba ya Kaisar, mtakwenda kuyaftahi, yatakuwa ni yenu. Kisha Mtume alayhi salamu akainua tena sururu akasoma watammat kalimatu rabbika sidqan, akapiga sururu la pili, kukatokea cheche. Mtume akasema Allahu akbar, u'titu mafatiha Kisra, nimepewa funguo za Kisra. Wa inni la andhuru min maqami hadha ila almadain alabyad, naangalia zile almadain ambazo nyinyi mtakwenda kuftahi, madaini nyeupe, na ziangalia ikiwa niko hapa. Kisha Mtume akapiga mara ya tatu akasema tena Allahu akbar, akasema u'titu, kukatoka cheche. Akapiga takbir akasema u'titu mafatiha al-Yaman, nimepewa funguo za Yaman. Hapa nilipo la andhuru ila abwabi Sanaa, na iangalia ile milango ya Sanaa, namna mtakavyokwenda kuiftahi, na sehemu kama ile iwe ni katika miji ya Waislamu. Hii ni riwaya ya kwanza. Kuna riwaya kwamba Mtume alipopiga sururu la kwanza, kuna riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopiga sururu la kwanza kukatokea cheche, maswahaba hawakuona.
Aliyeona Salmanul Farisi peke yake. Akapiga tena kukatokea cheche, wengine hawakuona, akaona Salman. Na mara ya tatu Salman akamuuliza Mtume, mbona mara ya kwanza nimeona cheche? Mtume akamuuliza, aw qad raaita, uliona? Akamwambia naam, niliona. Mtume akamwambia, cheche ya kwanza niliona Mwenyezi Mungu nimeona Mwenyezi Mungu amenipa funguo za Kaisar. Akamwambia Mtume, tuombee Mwenyezi Mungu tukaiftahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inshallah mtakwenda kuftahi. Ya pili akamwambia, na mara ya pili nimeona cheche, akamwambia nimepewa funguo za Kisra. Akamwambia tuombee tukaiftahi. Mtume akamwambia inshallah mtakwenda kuiftahi. Ya tatu Mtume hakutaja Yaman, alitaja Habasha. Akamwambia nimeona Mwenyezi Mungu ametupa funguo za Habasha. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuombee Mwenyezi Mungu tuiftahi Habasha. Mtume katika Habasha hakuambia kama alivyoambia kwa Kaisar na Kisra. Katika Habasha Mtume aliwaambia sallallahu alaihi wasallam, da'ul habashata ma wada'ukum watruku turka ma tarakukum, waacheni watu wa Habasha mwida wamewaacha, mwida hawaja waudhi, waacheni. Na Turki iacheni, mwida watu wa Turki hawaja watatiza. Yani ina maana lau sehemu mbili hizi watajaribu kuwapiga vita Waislamu, basi kabilianeni na wao, lakini wakiacha kuwapiga vita na nyinyi achaneni na wao. Sasa Waislamu, ndugu zangu, kipindi hichi cha kuchimba na hali ilikuwa ngumu, watu walichimba na njaa. Mtume alayhi salatu wassalam alichimba mpaka mwisho ili ajisaidie tumbo. Alichukua jiwe akaliweka katika tumbo, kisha akachukua nguo akajifunga, yani angalau lile tumbo lishikanishe ile utumbo na uti wa mgongo, angalau asisikie njaa. Hii ni hali ya Mtume na masahaba wafanya kazi, njaa imewabana, lakini wote wafanya kazi nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ala kulli hal, kipindi hichi ndicho kipindi ambacho wanafiki walichukua dori kubwa katika kujaribu kumtoa nusurani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika Sura An-Nuri, Mwenyezi Mungu asema wengine katika wao walikuwa yatasallaluna liwadhan, walikuwa wakishopoka, yani wakiona Mtume hawaangalii, walikuwa wakishoropoka wakikimbia ili wasichimbe mashimo kama yale. Wengine walikuwa wakimfuata Mtume akimwambia, ya Rasulullah, inna buyutana aura, nyumba zetu ziko tupu, yani nyumbani hakuna mtu na mimi naogopa ni wasije wezi wakaniibia. Hakuna cha kuibiwa nyumbani, lakini ni mbinu katika mbinu za kukimbia. Mwenyezi Mungu asema wama hiya biaura, hizo nyumba wala haziko tupu, lakini ni uslubi tu katika kujaribu kumtoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ala kulli hal, maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapambana, wale mabwana wakaja, wale watu 10,000 wa mpaka walipofika wakaona yale makhandak, wakasema hii ni hila ambayo Waarabu hawaijui. Bila shaka Muhammad hila hii ameipata kwa watu wengine, sio Waarabu. Mtume naye akatoka na watu wake 3,000. Hawakuweza kuvuka zile khandak, lakini baadhi yao walivuka. Katika waliovuka ni kama Ikrima ibn Abi Jahlin, katika waliovuka ni kama Amri ibn Abdi Wuddin. Hawa walivuka, na baadhi ya watu ambao ni wapiganaji mahodari walitafuta sehemu ambayo kwamba shimo limechimbwa lakini kidogo lilikuwa na wembamba, wakawapiga wale farasi wao wakaruka ng'ambo ya pili. Sayyidina Ali alipoona akawatokea yeye na baadhi ya Waislamu. Na vita vya Ahzab ndiyo vita watu walimjua Sayyidina Ali ni nani. Sayyidina Ali, kama kuna sahaba shujaa basi Sayyidina Ali muweke kandoni, manake ni peke yake.
Watu siku hii ndio walimjua Saidina Ali. Amechukua watu kidogo, yuenda kupigana na watu ambao ni mashujaa waogopewa daraja ya mwisho, haswa huyu Amr ibn Abd Wud. Amr ibn Abd Wud katika tarikhi hajui maana ya kushindwa nini. Yaani husikia tu watu wasema kuna kushindwa, kuna kupigwa. Yeye hajui kupigwa huwa mvipi wala kushindwa mtu huwa namna gani. Alichokizoea yeye, amezoea kupiga, amezoea kushinda. Lakini Saidina Ali alipomfikia alimwambia Amr ibn Abd Wudd, uliweka ahadi wewe ukiitwa katika mambo mawili, moja utalikubali, moja utalikataa. Akamwambia kweli. Akamwambia na mimi nataka nikuite katika mambo mawili, ukubali moja, jingine ulikataa. Akamwambia niambie. Akamwambia jambo la kwanza nataka usilimu. Amr ibn Abd Wudd akamwambia sitaki kusilimu. Akamwambia jambo la pili nataka tufanye mubaraza mimi na wewe, tupigane mimi na wewe tu. Saliweka ahadi kwamba akiitwa katika mambo mawili akilikataa moja moja atalikubali. Amwambia kama hutaki kusilimu hilo ushalikataa. Sasa nataka mimi na wewe tupigane, tufanye mubaraza mimi na wewe peke yetu. Ina maana hili huna nafasi ya kulikataa. Yule bwana akamwambia mimi siwezi kupigana na wewe kwa sababu mimi na babako tulikuwa ni marafiki. Saidina, tukipigana na wewe nitakuua, nikikuua itakuwa ni kama namhuzunisha babako. Saidina Ali akamwambia la, mimi ndio nataka kuua wewe, wewe hutoniua, mimi nataka nikuue wewe. Amr ibn Abd Wud akashuka chini ya farasi akamchinja farasi wake. Amemchinja yani asipate mwanya wa kukimbia. Akawa yoja kwa miguu kwa Saidina Ali, na Saidina Ali naye akashuka katika farasi. Sasa ikawa ni uso kwa uso. Maswahaba wasema hatujaona vita kama hivi. Watu walipigana, watu wawili tu, lakini pale mahali mpaka pakatoka vumbi, ikawa hatuwaoni, twaona vumbi tu, hatujui apigwaye nani apigaye nani. Maswahaba wasema vumbi wakati la tulia, tumemwona Saidina Ali ameketi juu ya kifua cha Amr ibn Abd Wuddin, yuamkata shingo pole pole, aweka kando kichwa na mwili taratibu. Kisha Imamu Ali akasoma mashairi akasema, nasara alhijarata min safahati ra'yihi wa nasartu dina Muhammadin bidhirabi nazaltuhu fataraktuhu mutajaddilan kaljid'i baina dakadikin wa rawabi wa afaftu an athwabihi walau annani kuntu almuqattara bazzani athwabi la yahsibunna Allaha khadhila dinihi. Watu wasidhanie kwa Mwenyezi Mungu ataiangusha hii dini ya Kiislamu wa nabiyihi na mtumi. Ya ma'shara al-ahzabi, wale mashujaa wengine kina Ikrima na wengineo, vumbi lilipotulia wakamwona mwenzao wakatwa kichwa polepole, kila mmoja alimchukua farasi pale pale walipoingilia, wakatoka mbio wakarudi kwao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaringizwa na makafiri takriban karibu mwezi mzima. Watu hawakupigana zaidi ya kurushiana mikuki, vitu kama hivi, lakini hakuna vita vikubwa vilivyotokea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra. Nusra yenyewe isome katika hizi aya. Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun. Mwenyezi Mungu ameleta askari, Mwenyezi Mungu alileta malaika kumnusuru mtume. Fa idh ja'atkum junudun, walipojilia nyinyi maskari, wanaokusudiwa hapa ni Makureishi na wale wengineo. Mwenyezi Mungu asema fa arsalna alaihim rihan, tukawatumia wao upepo. Mwenyezi Mungu alileta upepo mkali. Wa junudan lam tarauha, na Mwenyezi Mungu akaleta askari ambao walikuwa hawawaoni.
Mwenyezi Mungu akaleta malaika, Mwenyezi Mungu ameleta upepo mpaka yale mahema ya makafiri yakawa hayasimami tena, mahema yaruka. Mtu akiwa kisafuria amewasha kisafuria charuka. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika Ghatafan mmoja wao akasilimu, ambaye ni Nuaim ibn Mas'ud. Akasilimu, akaja kwa Mtume kisiri, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kabila yangu jamaa zangu Bani Ghatafan wameungana na wale kupiga vita, mimi nimesilimu, lakini jamaa zangu hawajui, nifanye nini? Mtume akamwambia, wewe ni mtu mmoja, utatusaidia vipi? Lakini alharbu khud'a, vita ni kuhadaana, tafuta namna hawa mabwana uwagonganishe. Akamuuliza Mtume, naruhusiwa kusema urongo? Mtume akamwambia, nenda ukasema urongo utakavyo. Nuaim ibn Mas'ud kwanza akaenda kwa Bani Quraidha, akamwambia, jamaa sikilizeni, nyinyi Bani Quraidha ndio mnaishi hapa Madina, mwaishi na Muhammad hapa Madina. Yamekuja makabila kutoka mbali, Ghatafani wana kwao, Makureishi wana kwao. Nataka muelewe, ikiwa mtafaulu kumpiga Muhammad sawa, lakini ikiwa mtashindwa kumpiga Muhammad, hawa Makureishi watarudi Makka na Ghatafani watarudi kwao, mtabakia hapa Madina nyinyi na Muhammad. Kwa hivyo mtajipanga Sheikh, na nyinyi peke yenu hamutomuweza. Wale wakamwambia tufanyeje? Akawaambia, mimi nitawapa nasaha. Nasaha yangu, kabla ya kuanza vita, waambieni Makureishi wachukue kama watu 10 viongozi wao, wawape nyinyi muwaweke rehani. Yaani mkiwaweka rehani ni kwamba hawawezi kukimbia, wakawaacha nyinyi na Muhammad peke yenu. Na muambie kabisa kwamba hawa watu 10 mnaowaweka rehani, mkikimbia mkatuacha sisi na Muhammad, sisi tutawaua hawa. Wale wakamwambia, mashallah, rai yako mzuri, tutafanya hivyo hivyo sisi. Kisha akaondoka akaenda kwa Makureishi, akamwambia Makureishi, si mnajua mimi ni rafiki yenu? Wakamwambia naam. Akamwambia, nimesikia jambo, nimeona nisipokuja kuambia itakuwa ni khiana. Jambo gani? Asema, nimepita kule kwa Bani Quraidha, nimewasikia wapanga wasema wamemtumia Muhammad salamu. Wakamwambia Muhammad, sisi bana tunadanganywa tukaingia katika vita na wewe, lakini tunataka tuwapige hawa Makureishi. Waonaje tukichukua watu 10 katika Makureishi tukikuletea wewe uwaue, kisha baada ya wewe kuwaua hao watu 10, sisi tuungane na wewe tuwapige hawa. Kwa hivyo mjue jamaa watawaitisha watu 10, lakini hawa watu 10 watampelekea nani? Mtume akawaue. Sio kama tuko pamoja, nafikiri twaona ile namna alivyotumia Nuaim. Akaondoka, Makureishi akasema tushasikia, tutangoja tuone. Akaondoka akaenda kwa jamaa zake Ghatafan, yeye mwenyewe ni katika Ghatafan. Akamwambia jamaa, si mwajua mimi ni mmoja wenu, basi shauri yenu bana, mimi nimekwenda kule kwa Bani Quraidha nikawasikia wapanga hivi. Kwa hivyo katika hao watu 10 watakaochukuliwa kwa Makureishi watatoka baadhi katika Makureishi na baadhi katika nyinyi Bani Ghatafan. Kwa hivyo shauri zenu, ikiwa mtawatoa watu wenu walio na Muhammad, shauri yenu. Ilipofika siku ya Jumamosi, Makureishi Abu Sufiani akawatumia Bani Quraidha, haya jamaa, vita ni leo. Bani Quraidha wakamwambia, kwanza leo ni Jumamosi, hatupigani, lakini hakuna neno, tutavunja ada yetu, tutapigana. Lakini kabla ya vita hatuwezi kupigana mpaka mtupe watu wangapi? 10 tuwaweke rehani. Abu Sufiani alipoipata habari akasema, ehe, yale yale ya Nuaimu aliyotuambia, watu wetu 10 wapelekwa kwa Muhammad wakauliwe. Abu Sufiani akawaambia watu 10 siwaletei. Bani Quraidha wakasema, ehe, ni yale yale, hawa jamaa lengo lao ni kukimbia, watu wache sisi na Muhammad atumalize. Alharbu khud'a, Kwa hivyo ametumia ni urongo, lakini ndio sababu ya kumnusuru Mtume Muhammad. Hivyo wao kwa wao ikawa zile ule umoja tayari umevunjika na kila mmoja akachukua msimamo wake. Sasa kupitia kwa kuvunjika msimamo wao ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuelekea kupata ushindi. Upepo ulipoanza kupiga, Mtume akamuita Hudhaifa, ya Hudhaifa, akamwambia tafuta nafasi uende kwa Abu Sufiani katika jeshi lake, na ilikuwa ni usiku, nenda ukasikize wazungumza nini. Hudhaifa ibn al-Yamani akaifuata amri ya Mtume, asema nimekwenda lakini naogopa jamaa wasije wakanitambua, lakini kuna giza giza. Asema nikaingia katikati ya jeshi la Abu Sufyan, hakuna aliyenitambua. Abu Sufyan akawaambia, jamani, nataka nitoe khutba, maona hali jamani, nataka nitoe khutba lakini na wasiwasi, pengine katika nyinyi kuna mtu wa Muhammad, pengine katika nyinyi kuna mtu mmoja wa Muhammad. Kila mmoja amshike mwenzake mkono amuulize jina lake. Hudhaifa asema hapo hapo nikamshika wa kushoto, wa kulia nikamuuliza we nani? Akanambia jina. Nikamshika wa upande mwingine, we nani? Akanambia jina. Kisha nikanyamaza. Anambia wao hawakuniuliza mimi. Asema wao hawakuniuliza, lakini mimi nikawa tayari nishawauliza majina, nishawashika mikono, alafu nangoja kusikiza khutba ya Abu Sufyan atasema kitu gani. Abu Sufyan akatoa khutba ndefu, mwajua Bani Quraidha bashavunja ahadi, ni hivi, kwa hivyo bana, hivi sasa la, hakuna namna ya kuketi hapa, turudini. Ile kuambia turudini, akaruka akapanda farasi. Hudhaifa asema lau nataka kumuua Abu Sufyan siku ile ningelimuua vizuri sana, ningelimrusha chembe nikamdunga nitakapo mimi. Lakini Mtume wakati wanituma anaambia nenda ukasikilize na usifanye chochote. Kwa hivyo sikumuua kwa sababu ya maneno ya Mtume tu, usifanye chochote. Wakakimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta ile nusra kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ziangalie hizi aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia idh jaukum min fawqikum, yani wengine walikuja kwa upande wa juu, wa min asfala minkum, wengine walikuja kwa upande wa chini, wa idh zaghatil absaru, zamani zama macho yalipokodoka, yani watu macho yambatoka, kila mtu yuogopa. Wa balaghatil qulubul hanajir, nyoyo za maswahaba zilifika katika koo, za karibia kutoka, yani lau sikubanika katika koo zingelikuwa zimetoka kwa ule uoga ambao watu walikuwa nao. Watadhunnuna billahi dhununa, Mwenyezi Mungu asema kipindi hichi watu walikuwa wafikiria fikra mbalimbali, kila mmoja afikiria jambo lake. Mwenyezi Mungu asema hapa hunalika ubtuliya almu'minun, hapo ndipo mahali waumini walionjwa, wazulzilu zilzalan shadida, wakatetemeshwa mtetemeko mkali. Kipindi hichi wanafiki ndio wakaanza kuzungumza maneno, wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Mwenyezi Mungu na mtume ametuahidi urongo. Yule mmoja awaambia wenzake, awaambia salala jamaa, Muhammad wakati wachimba ampiga takbiri asema utitu mafatiha Kisra, utitu mafatiha Kaisar. Azungumzia mambo ya Kaisar, mambo ya Yemen, mambo ya wapi ya wapi, wakati hapa Madina mtu hawezi kwenda chooni. Mtu ana wasiwasi, ukienda chooni utapambana na kafiri atakuua. Badala ya kuzungumza ya hapa, azungumza ma wahadana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Mwenyezi Mungu akasema tena kuhusu wanafiki, wa idh qala ta'ifatun minhum, zama liliposema pote miongoni mwa hao wanafiki, ya ahla Yathriba, enyi watu wa Yathrib. Kuita Madina Yathrib ni kuivunja amri ya Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, man samma almadinata Yathriba falyastaghfirillah. Madina ukiita Yathrib sema astaghfirullah, kwa sababu Yathrib Ni jina lililotumika kabla ya Mtume kwenda Madina. Mtume alipoingia yeye mwenyewe akasema hii si Yathriba tena, hii ni Madina. Kwa hivyo jina la Madina ni jina ambalo kwamba limewekwa na Mtume, lakini wanafiki kwa sababu ya kwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiwaita wenzao ya ahla Yathriba, enyi watu wa Yathrib, la muqama lakum, wawaambia watu wengine, jamaa hakuna mahali pa kuketi hapa, farji'u, regeeni. Wayastadhinu fariqun minhum an-nabiyya, kuna pote katika wao wamtaka ruhusa Mtume katika wanafiki. Yaquluna inna buyutana aura, walikuwa wakimwambia Mtume nyumba zetu ziko tupu, hakuna watu. Mwenyezi Mungu asema wama hiya biaura, haziko tupu. In yuriduna illa firara, hawataki isipokuwa ni kukimbia tu katika jihadi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha nenda mbele katika aya 19, Mwenyezi Mungu asema ashihatan alaikum, ni mabakhili, ni wachoyo juu yenu. Fa idha jaa alkhawfu raaitahum yanzuruna ilaika. Mwenyezi Mungu azungumzia uoga walionao wanafiki. Mwenyezi Mungu asema hofu ikija utawaona wanafiki yandhuruna ilaika, wakutizama wewe Muhammad, taduru a'yunuhum, macho yao yazunguka. Maana mara mtu ameangalia huku, mara ameangalia huku. Kalladhi yughsha alayhi min almaut, kama mtu ambaye yuwafinikwa na mauti. Mwenyezi Mungu aeleza ule uoga ambao kwamba wanao. Hofu ikija utawaona wana wasiwasi, mara ameangalia huku, mara ameangalia kule, mara ashaangalia nyuma, mara yafikiria afanye namna gani. Mwenyezi Mungu asema fa idha dhahaba alkhawfu, lakini hofu ikiondoka, salaqukum bialsinatin hidad, wanafiki huwaudhi nyinyi kwa ndimi kali, manake huzungumza maneno ya kuwachoma. Ashihatan ala alkhair, Mwenyezi Mungu asema ulaika hao lam yu'minu, hawakuamini. Fa ahbata Allahu a'malahum, Mwenyezi Mungu akazipomosha zile amali zao. Wa kana dhalika ala Allahi yasira. Katika aya 20 kumalizia mazungumzo yetu, Mwenyezi Mungu asema yahsabuna alahzaba lam yadhhabu, hawa wanafiki wadhania yale makundi hayajaondoka. Wa in yati alahzabu, yakija yale makundi, yawaddu, watatamani, law annahum baduna fil a'rab, law annahum baduna fil a'rab, yani yale makundi yakija, wale wanafiki watamani lau wangelikuwa wameondoka Madina, wamekwenda mwituni, wameketi na mabadui. Yasaluna ambaikum, wauliza habari zenu, vipi Muhammad ashauliwa, Muhammad ameshindwa, vita vilikuwa namna gani? Ndio jambo lao ambalo kwamba walingojea. Mwenyezi Mungu asema walau kanu fikum ma qatalu illa qalila, na lau wangelikuwa miongoni mwenu basi wasingelipigana isipokuwa kidogo. Hizi ndizo baadhi ya sifa za wanafiki katika Suratul Ahzab, sifa ambazo kwamba twaziona ile dori iliyochukua ya kujaribu kuwafanya watu wamwepuke Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyoyazungumza. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, aipokee Ramadhani yetu, atujalie na sisi ni muuminina wa kweli, atutoe na atuepushe na sifa za munafiqin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.